Habari za Jumapili hii mtazamaji wa Clouds TV, natumai hujambo. Na sasa ni wakati wa Clouds Habari, nikukaribishe sana. Jina langu Mahija Zayumba.
Dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Kama ilivyo ada, tunaanza na habari Tanzania. Tanzania imetaka Umoja wa Afrika na jumuiya za kimataifa kuongeza jitihada na nguvu katika kuleta amani katika maeneo yenye migogoro barani Afrika, hususan katika nchi za Burundi na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, ili kuipunguzia Tanzania mzigo wa wakimbizi ulioubeba kwa muda mrefu. Taarifa zaidi na Asia Matona.
Hayo yamebainishwa na Makamu wa Rais Mama Samia Suluhu Hassan akiwa katika mkutano wa 33 wa kawaida wa wakuu wa nchi na serikali wa Umoja wa Afrika unaofanyika Addis Ababa nchini Ethiopia. Mama Samia amesema kuwa endapo Umoja wa Afrika na jumuiya za kimataifa zitaongeza nguvu katika kunyamazisha silaha, uwepo amani na utengamano, ni dhahiri viongozi wataelekeza nguvu kubwa katika maendeleo endelevu na kupunguza umaskini katika bara la Afrika.
Kwa sisi Tanzania hili ni muhimu mno, na bahati nzuri kwetu East Africa, lakini pia mpaka ukanda wa kusini mwa Afrika kwenye SADC, kwa sababu kama tutachangia zaidi katika kunyamazisha mabunduki au kuacha mapigano, basi hata ule mzigo wa wakimbizi ambao tunakuwa tunaupata wanaotokea upande wa Burundi na DRC, basi kwa Tanzania tutapungukiwa na mzigo huo.
Aidha, katika hatua nyingine, Mama Samia ameuahidi Umoja wa Afrika kuwa Tanzania itatekeleza kwa kasi mpango wa umoja huo wa kutokomeza malaria ifikapo mwaka 2030.
Kwa sisi Tanzania ni kuahidi tu wenzetu wa AU kwamba tutatekeleza huo mpango ambao AU wametupa, na lengo letu ifikapo mwaka 2030 tuwe tumetoa malaria au kuwe hakuna malaria kabisa pale Tanzania. Lakini mnajua kwamba Zanzibar imefanya maendeleo makubwa.
Katika mkutano huo, mwenyekiti anayemaliza muda wake Abdel Fattah Al-Sisi, ambaye pia ni rais wa Misri, amekabidhi mwenyekiti kwa rais wa Jamhuri ya Afrika ya Kusini Cyril Ramaphosa, ambaye anakuwa mwenyekiti mpya wa Umoja wa Afrika.
Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI Suleiman Jafo amezitaka halmashauri zinazoandaa bajeti hivi sasa kuacha kufanya udanganyifu katika makadirio yao ili kuonekana wanafanya vizuri. Taarifa yake Sharifa Mdeme hapa inasomwa na Asia Matona.
Serikali imesema katika kipindi cha miezi 6 ya utekelezaji wa bajeti ya serikali ya mwaka wa fedha 2019-2020, halmashauri nchini zimekusanya kiasi cha shilingi bilioni 352.81 sawa na asilimia 47 ya malengo ya kukusanya shilingi bilioni 765.48 katika kipindi cha mwaka huo. Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI Seleman Jafo amesema kiwango hicho cha asilimia 47 ambacho ni cha nusu mwaka kinaonyesha dalili nzuri ya kuweza kufikia lengo ifikapo mwezi Juni mwaka huu. Mikoa inaongoza katika ukusanyaji wa mapato ghafi ni Dar es Salaam, Dodoma, Arusha, Mbeya na Mwanza.
Bado kuna wizi unaendelea katika baadhi ya maeneo, bado kuna watu wanatempa na posi. Mkurugenzi wa halmashauri, kama umeridhika watu wako wa chini wanashindwa kukusanya mapato, wanachezea posi, manake wewe ndio hutoshi, wewe ndio hufai.
Waziri Jafo amewataka wakurugenzi wa halmashauri 10 za mwisho kujitathmini katika utendaji wao wa kazi, huku akitilia msisitizo kwa halmashauri ya Gairo ambayo imeonekana katika makundi yote ya mwisho na inakabiliwa na deni kubwa la fedha za madiwani.
Kwa maana moja au nyingine, wakurugenzi wake wana kila sababu ya kujitathmini. Kwa nini wamepewa dhamana, wameweka malengo, lakini ukusanyaji wao hawa wote ninapozungumza, ukusanyaji wao wote, ukusanyaji wa mapato, hakuna halmashauri katika hizo zilizofika asilimia 25. Kama ndani ya miezi 6 kutoka mwezi Julai mpaka mwezi Desemba halmashauri imeshindwa kukusanya hata asilimia 25. Wewe accounting officer umepewa halmashauri, utaiendesha vipi hiyo halmashauri?
Kwa upande wa majiji, jiji la Dodoma linaongoza kwa kukusanya fedha nyingi zaidi likifuatiwa na manispaa ya Ilala, Temeke, jiji la Arusha, manispaa ya Ubungo, jiji la Mwanza, halmashauri ya Ilemela, jiji la Tanga na jiji la Mbeya.
Kutoka Dodoma na sasa twende Arusha ambapo Wizara ya Maliasili na Utalii imeanza kutekeleza agizo la Rais Dr. John Pombe Magufuli la kutoa fursa kwa wananchi kufanya biashara na kujipatia kitoweo cha nyama pori kwa lengo la kupunguza uwindaji haramu na ujangili katika hifadhi nchini. Taarifa yake Hababi Mohamed kutoka Arusha, hapa inasomwa na Sofia Kesi.
Rais Magufuli akiwa mkoani Katavi aliagiza Wizara ya Maliasili na Utalii kuhakikisha inaanza mabucha ya kuuza nyamapori ili kuondoa na kudhibiti vitendo vya ujangili na kuwapa fursa wananchi waishio pembezoni mwa hifadhi kupata kitoweo kwa kuwa ni chakula chao cha asili. Akizungumza jijini Arusha katika makao makuu ya hifadhi za taifa TANAPA mkoani humo, waziri mwenye dhamana na maliasili na utalii Dr. Hamisi Kigwangalla amesema uanzishwaji wa mabucha ya nyamapori kutasaidia kupunguza matukio ya ujangili nchini.
Mabucha haya na vibali vya kufuga vinatolewa kwa utaratibu maalum. Kwa hiyo kutakuwa kuna udhibiti ambao utakuwepo, na sio kila mtu tu atasema anauza nyamapori. Hapana, watakaouza nyamapori ni wale ambao tayari watakuwa wana mashamba kama hivyo. Ndio maana tumefanya marekebisho kwenye kanuni hizi mbili tofauti. Mtu atakuwa na shamba lake ama ranchi yake ama bustani yake ya wanyamapori, alafu sasa anaomba kibali cha kuwa na bucha. Kwa hivyo atapewa bucha, na siku anataka kwenda kuchinja mnyama kwa ajili ya kuuza.
Na hapa Kigwangalla akabainisha utaratibu unaopaswa kuzingatiwa katika shughuli ya biashara ya nyamapori.
Tutakuwa kila robo mwaka tunatoa fursa ya watu kuanzisha mashamba, kupata leseni, na kila wakati atakapokuwa anataka kuchinja ataomba leseni achinje ili aweze kuuza. Kwa hivyo itategemea mtu atakuwa amezalisha wanyama wengi kiasi gani na yuko tayari kuchinja wanyama kiasi gani.
Je, baadhi ya wafanyabiashara wa kitoweo cha nyama ya ng'ombe na mbuzi eneo la soko kuu mkoani Arusha wana mtazamo gani na mpango huo?
Utasaidia kupunguza ujangili kutokana na wawindaji ambao walikuwa wanaenda kuwinda porini kwa njia isiyo halali, watakuwa wanapata zile nyama kwa urahisi tofauti na mwanzo.
Kuruhusiwa kwa mabucha za wanyamapori itarahisisha vitu vingi. Kwanza, hali ya uchumi katika mabucha ya wanyamapori itakuwa bei chini, na pia tutapata kitoweo kama Watanzania.
Mkazi wa kijiji cha Mwikanse kata ya Mamire wilayani Babati mkoani Manyara, Christina John ameomba kupatiwa msaada wa kupatikana mtuhumiwa Elibariki Anaeli ambaye mtuhumiwa huyu ni mpiga kinanda wa kanisa la KKKT kijijini hapo aliyembaka mwanaye mwenye umri wa miaka 10 Enot John. Yusuf Dai kutoka Manyara ameandaa taarifa hii ambayo hapa inasomwa tena na Sofia Kesi.
Akisimulia tukio hilo la ubakaji lilivyotokea, mama wa mtoto huyo ambaye ni mwanafunzi wa darasa la 3 katika shule ya msingi Soraa ameelezea kuwa alimtuma mwanaye kupeleka mboga kwa bibi yake, lakini alipokuwa njiani ndipo alipokutana na kijana huyo, ambapo alimbeba huku akimtishia kumchinja endapo atapiga kelele na kumpeleka vichakani jirani na kanisa.
Nikamuuliza, he, hivi leo kuna nini? Hiyo nguo umefanyaje? Akawa akaanza kutetemeka pale. Nikamwambia, sikuchapi, usiponieleza nitakutandika. Akaniambia, mama, wala hata sikufichi. Nilipopita hivi chooni nikaogopa kukueleza. Mimi Elibariki amenibaka, akanifanya kitendo cha ndoa kama mtoto mdogo, akanipeleka vichakani.
Mtoto huyo amesema mbakaji alimshika mikono na kuiweka nyuma na kumbeba huku akimziba mdomo asipige kelele kabla ya kumbaka.
Mama aliniagiza nipeleke mboga, alikuwa anasindikizana na Laiti, akamwaga Laiti, mimi nikaja nyumbani, akaanza kukimbia muda kidogo, akaanza kutembea, kanishika mkono, akanizungusha mkono nyuma, kanibeba, nikawa napiga kelele, kaniziba mdomo, kanipeleka kwenye machaka kanisani.
Kwa upande wake, daktari wa kituo cha zahanati ya kijiji hicho Samuel Kanobo amethibitisha kumpokea mtoto huyo na kumpatia huduma ya kwanza kwa vile alikuwa ameumia.
Mtoto tulimchunguza mimi mwenyewe nikabaini ni kweli yule mtoto alifanyiwa kitendo hicho cha kikatili cha ubakaji, na kweli mtoto aliumia sana. Nikaamua kumpa huduma ya kwanza na kumwandikia barua ya rufaa kwenda kwenye hospitali ya Wilaya.
Mwenyekiti wa kijiji hicho Jeremia Bura amesema kwa sasa wamechukua hatua ya kuitisha mkutano wa wananchi na kuwashawishi ikibidi kwa zawadi ili waweze kumpata mbakaji.
Kwa hiyo kwa sasa tuko hatua ya upelelezi. Mtoto aliona ni mtu wa nyumbani sana, kwa sababu ndio anayewahudumia kwa kinanda, wanamtumia, ni mtu anajua kwamba na anakomuelekezea ni kanisani. Kwa hiyo mtoto aliona ni kawaida, ni mwalimu wa kinanda anaenda kanisani.
Kwa kweli ni tukio la kusikitisha sana. Serikali imewataka wajumbe wa mkutano mkuu wa kwanza wa Umoja wa Wazalishaji na Wasindikaji wa Muhogo Tanzania kusimamia malengo yao ili mpango wao wa kulifanya zao hilo kuwa la kimkakati usiishie njiani. Taarifa yake Jerome Resasi hapa inasomwa na Ntibashima Edward.
Licha ya juhudi kubwa zilizokuwa zikifanywa na wakulima mihogo nchini kutaka zao hilo kuwa la kibiashara, kikwazo kikubwa kilikuwa ni upatikanaji wa soko la uhakika na namna ya kudhibiti magonjwa yanayoathiri ubora. Kwa sasa tayari soko la uhakika limepatikana, ambapo nchi za China, Vietnam na Thailand wanaohitaji wa tani milioni 6.6, huku taasisi ya kimataifa ya utafiti wa kilimo ukanda wa kitropiki ikija na suluhisho la utambuzi wa magonjwa kupitia app waliogundua. Kama hali ndiyo hiyo, naibu waziri wa viwanda na biashara Mhandisi Stella Manyanya anawataka wajumbe wa mkutano mkuu wa kwanza wa Umoja wa Wazalishaji na Wasindikaji wa Muhogo Tanzania TACCAPA kuongeza ushindani sokoni.
Tumedhamiria kujenga viwanda peke yetu, tunaweza, lakini tunaweza kuchelewa. Kwa lazima kuna maeneo tukubali kushirikiana na wenzetu ili tuongeze kasi. Pamoja na kwamba tunatamani kuwa na kitu tulichokigundua wenyewe, hivyo viendelee kwenye maabara zetu, viendelee kufanyiwa kazi.
Tunataka kuhakikishia kwamba soko la ndani lipo, soko la kwenye ukanda huu wa Afrika Mashariki, Burundi, Rwanda, Uganda lipo, Sudani Kusini, na soko la China kubwa lipo. Cha msingi ni kuhakikisha kwamba tunaongeza ushindani, ile wanasema competitiveness.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa TACCAPA Mwantumu Mahiza amesema wamelenga kuongeza tija ya zao hilo ili mlaji ale kilicho bora.
Kwa maana wazalishaji mbegu wazalishe mbegu kwa wingi, wakulima walime kwa kutumia mbegu bora, walime kwa kufuata kanuni, sheria na taratibu, wale waongeza thamani nao watimize wajibu wao, na mwisho mlaji ale muhogo wenye sifa. Sisi TAKAPA tunaamini muhogo ukilimwa kwa wingi, umaskini kwenye nchi yetu, Mheshimiwa Naibu Waziri, utakuwa historia.
Baada ya taarifa hiyo, hebu tuangalie jicho lake mwewe kwanza limeona kitu gani?
Watendaji wa halmashauri ya Temeke, acheni kuanzisha vitu ambavyo baadaye mnatumia gharama kubwa ili kuvipatia ufumbuzi. Maana licha ya wenye viwanda katika eneo hili kuwapa taarifa wakiwaomba tu kuondolewa kwa malori haya, mmenyamaza na kujifanya mbuni na kuweka vichwa kwenye michanga. Hivi kwa uegeshaji huu wa malori, wawekezaji hawa wataingizaje malighafi ndani ya viwanda kwa ajili ya uzalishaji? Wahusika, ebu oneni. Taratibu taratibu. Hili ni moja ya lango la kuingilia kiwandani hapa, lakini semitrela hii imeamua kupaki mbele ya geti hili baada ya kukosa maegesho katika eneo hili. Mwewe anawauliza watendaji wa serikali ya mtaa wa Kiwalani na ofisi ya mkurugenzi, hivi mmechukua hatua gani baada ya kupata lalamiko la malori haya kuleta kero katika eneo hili? Au ndo mmedharau? Ndiyo, eneo hili ni la wawekezaji. Wanapowafikishia malalamiko ni vema mkayafanyia kazi, kwani jambo hili linaweza kuwakimbiza na hivyo kuikosesha fedha serikali. Kutoka eneo la Kiwalani kama kutokea taa za Jetirumo, kama unaelekea Yombo Vituka, kona ya pili tu kushoto, karibu na kiwanda cha Manila, Mwewe ameonesha, alafu huyo anaruka zake Mwewe.
Baada ya jicho la mwewe kutoka Kiwalani, punde nitakuletea habari kimataifa. Endelea kuwa nasi.
Taifa kwa habari za wakati huo huo.